لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sifa zote njema anazistahiki Allah muumba ulimwengu na vilivyomo, kisha swala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake waliowakarimu. Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena tumeafikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuweza kukutana na kuendeleza msururu wa kipindi hiki, kipindi kikiwa ni Tumjue Allah, na kama ada kwenye studio ni mimi wako Suleiman Ali. Tulikuwa tunaangalia au tulikuwa tumefika katika bahthi ya utatu au Trinity, utatu ambao ndugu zetu wa Kristo wanaita utatu mtakatifu, na tulijaribu kueleza ni kwa nini Uislamu hauendani na nadharia hii. Pale ambapo tunaposema sisi Mwenyezi Mungu ni mmoja, hatukusudii ni mmoja kati ya watatu, na hili ni jambo ambalo limekatazwa na Qur'ani. Na ili tuweze kupata uelewa uzuri zaidi tunaposema Mungu ni mmoja na kwa nini tusiseme ni watatu, ambaye kama ada atakayekuja kutuelezea bahthi hii kwa urefu na mapana, na tutaweza kujadiliana na pia tutaweza kuuliza maswali baadhi ambayo yametufikia na yale ambayo pia yatatumwa kupitia namba hizi hapa chini. Tutaweza kumuuliza shekhe wetu ambaye si mwingine bali ni Sheikh Salim. Namuona kwa umbali amekaribia karibia katika viwanja hivi. Kwa hivyo tutakwenda katika mapumziko mafupi ili kumpa ruhusa au nafasi aweze kuingia, kisha tuweze kujadili kwa mapana. Usiondoke. Karibu tena mpenzi mtazamaji, na kama nilivyokuahidi ni kwamba tutakuwa na shekhe na tayari ameshatia timu katika studio hizi, na tulivyosema ni kwamba tunajadili utatu mtakatifu. Tunaendelea na bahthi hii na ni vipi inapingana na tauhidi, yani kusema kwamba Mungu ni mmoja lakini ni mmoja kati ya watatu au ni mmoja kati ya wale watatu. Hii bahthi ndiyo tunaijadili na shekhe ashatia timu kwenye studio, na bila kupoteza muda tunamkaribisha tena. Karibu tena, na tuna furaha tena kuona wewe ili tuweze kupata faida na kupata kuelimika zaidi inshallah.
Asante, shukran. Alhamdulillah. Na sisi pia ni furaha kupata fursa hii ya kuweza kuwa na waumini, pia tukawa tunatoa kidogo kile ambacho tuko nacho na tuweze kufaidika na kupandisha daraja zetu za kimaarifa
Naam. Naam. Aha. Inshallah, inshallah. Karibu na Mola zitakabali juhudi zako hizi na saumu pia inshallah.
insha Allah.
Naam.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zanguni wapenzi watazamaji, karibuni kwenye kipindi hiki cha Tumjue Allah. Na kama ulivyoeleza, tulikuwa mazungumzo yetu ya kikao cha awali kilichotangulia, tulikuwa tunazungumza kuhusu akida ya utatu, yani Trinity, ya kwamba sasa Uislamu unasema nini kuhusiana na jambo hili, imani hii. Tulisema Trinity, nikirudia kidogo tu, Wao wanasema ni a mystery, ni kitu ambacho ni siri, sio kila mtu anaweza kufahamu, bali ni kitu ambacho kiko juu zaidi ya akili ya binadamu na hisia za kibinadamu, bali ni ufunuo umekuja, na sisi kazi yetu ni kukubali tu bila kufahamu, basi lazima tukubali tu kuisha.
Mhm.
Sasa sisi tulizungumza katika kikao kilichopita tukasema ya kwamba jambo hili kauli hii haiwezi kukubalika. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa mwanzo kabisa Mwenyezi Mungu katuumba kwa akili na anataka tumwabudu yeye na tumjue yeye. Sasa ikiwa yeye atatuumba kwa njia ambayo hizi akili zitumike sehemu zingine na kwa upande wake tusitumie akili, itakuwa ni kinyume.
Mhm.
Yani basi akili zetu zina faida gani?
Naam.
Na yeye ni bora zaidi wa kufahamika.
Mhm.
Hilo ni jambo la kwanza. Na pili, yeye ndo katupa akili. Sasa basi akili zetu ametupa za kazi gani?
Mhm.
Zinakuwa hazifanyi kazi. Pili ni kwamba pia jambo hili la kusema ya kwamba kitu hiki kiko zaidi ya akili ya binadamu, hawezi kufahamu. Ndio tunaweza kusema ya kwamba kuna vitu ambavyo viko juu zaidi ya binadamu, ya akili ya binadamu, lakini haimaanishi ya kwamba hakuna njia kabisa hata ya kufahamu.
Naam.
Yaani Mwenyezi Mungu anakuwekea vitu ndio uweze kufahamu. Kwa mfano kama sasa hivi kuna vitu ambavyo tunapatiwa mfano ndio uweze kufahamu kitu kingine.
Mhm. Naam.
Kwa mfano hata katika elimu zile ambazo ziko juu kidogo huwa wanatoa mifano ndio ufahamu kitu kile, kama vile falsafa.
Mhm. Mhm. Naam.
Kuna vitu ambavyo ni vya juu kufahamu kiakili, inakuwa mtu hafahamu kwa sababu ya kwamba vitu hivyo havina nini ufahamu wa kimada, ni ufahamu wa kitu zaidi ya mada.
Mhm.
Sasa Mwenyezi Mungu kwa vile ni kitu ambacho si mada, kuna mifano ambayo labda tuweza kupatiwa tukaweza kufahamu.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano ni kwamba kama sasa hivi kitu ambacho hakionekani, kwa mfano nuru. Kuna nuru ambayo tuko nayo, hii nuru ambayo ni ya kimada ambayo iko hii nuru huwa ni mfano mzuri wa kufahamu nuru ile ambayo si ya mada, nuru ya Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Na kwa kufafanuliwa na kufananisha hii tunafahamu nuru kiwango fulani ya kwamba nuru vile ilivyo, ya kwamba inadhihirisha na kuna giza na giza ikoje, kinyume chake ni hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kuna mifano hiyo huwa tunapatiwa ndio tuweze kufahamu. Kwa hivyo sasa Mwenyezi Mungu hawezi kutupatia dini na tukawa hatuwezi kufahamu. Pia vile vile jambo jingine ni kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu atafungua mlango kama huu ya kwamba dini yake itakuwa mtu yani aweza kuambia kwamba wewe huwezi kufahamu, huu ni ufunuo, basi na yeye pia binadamu atatengeza dini zake akitoa hoja hizi, naye watu watakuwa wakifuata upotovu.
Mhm. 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 Mhm.
Yani huu ni kufungua mlango wa watu kutengeza upotovu, na Mwenyezi Mungu hawezi kufanya hivyo kwa sababu yeye anataka watu waongoke na waweze kupata njia ya haki.
Mhm. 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 Yaani kwa ibara nyingine, kwa nini moto wako uchome na moto wangu usichome?
Ehe.
Mm.
Ehe, ndio hiyo.
Mm.
Sasa wale wengine ambao pia wana ibada ambazo zisizo sawa watawaambia pia Wakristo, na nyinyi kama vile nyinyi mnasema ni sawa, na mbona kwetu mnasema si sawa?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio hivyo hivyo, moto wako uchome, wetu hauchome.
Ambalo litakuwa halingiliki mantiki. Lakini ukiangalia shekhe, jambo hili kama ninavyolielewa ni kama Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tumjue, tuje kwake.
Naam,
Ni mfano ya mtu anayekualika uwe mgeni wake, kisha anajua vizuri wewe wajua Kiswahili tu pengine na Kizungu, lakini ile address akakuandikia kwa Kichina
ndio, ndio. Ehe, itakuwa hingii.
na akakwambia kwamba nimekualika, address ni ipi? Anakupatia unwani ya Kichina.
Ndio, ndio, haiwezekani hiyo.
Utafika vipi? Haiwezekani.
Ndio Waarabu wanasema ni taklifu bima la yutaq, yaani mtu kumkalifisha kitu ambacho hawezani nacho, ukambebesha mzigo ambaye hawezi.
Naam. Aha. Mhm.
Anambia kilo 20 na yeye ana uwezo wa kilo 10. Sasa itakuwa vipi?
Mhm.
Sasa unampatia njia ambayo mwelekezo ambao ye hawezi kuufuata, itakuwa ina faida hiyo.
Mhm. Mhm.
Sasa ilikuwa ni upande wa kauli hii ya kwamba ni siri. Sasa tukirudi kwa upande ya ile imani yenyewe katika tafsiri, wao wanafasiri wanasema miungu mitatu katika Mungu mmoja, na wana tafsiri zao kadhaa.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa wakisema ya kwamba Mungu wa kwanza ni Baba, wa pili ni Mwana na watatu ni Roho Mtakatifu.
Mhm. Mhm.
Na lakini wanasema hawa natija si kwamba wanakuwa watatu, natija inakuwa ni kwamba ni mmoja bado, si watatu.
Mhm.
Sasa ndio katika ufafanuzi nini maana yake. Sasa tuangalie kauli ya kwanza au tafsiri ya kwanza ambayo inaweza kutolewa ni kwamba hawa wote watatu kila mmoja yuko independent, yuko kivyake, yani ni miungu ambayo haitegemeani, yani huyu hamtegemei huyu katika kuwepo kwake na huyu hamtegemei huyu mwingine, yani wote kila mtu wako independent, wanajitegemea.
Mhm. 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 Naam.
Sasa lakini bado ni mmoja. Sasa hii yenyewe mwishowe natija yake ndio hiyo hiyo ya kwamba ni miungu mitatu, haiwezi kusema ni Mungu mmoja.
Mhm. Mitatu. Mhm.
Na kwa akili binadamu anaelewa ya kwamba ukiongeza moja kuongeza moja kuongeza moja ni tatu.
Mitatu.
Kwa hivyo huwezi kusema ya kwamba mwisho wake bado atakuwa ni Mungu mmoja.
Mhm.
Na hiyo sasa, hiyo ni kauli ambayo wenyewe katika Biblia wanasema ya kwamba haijakubalika ya kwamba usiabudu miungu mingine, muabudu Mungu mmoja.
Mwingine. Naam. Mungu mmoja. Naam.
Sasa kwa hivyo hii haiwezi kukubalika hiyo fikra.
Mhm.
Haya, tulete fikra ya pili ambayo ipo labda. Fikra ya pili ni kwamba la, huyu Mungu ni kwamba wote wanategemeana, yaani huyu na huyu mwingine na huyu mwingine, wote ni kitu kimoja, na yani kila mmoja anategemea.
Mhm.
Sasa yani maana yake, natija yake ni kwamba hawa ni nusu ya nini, au ni theluthi, samahani, theluthi Yani kila mmoja ni theluthi katika ule uungu.
Mhm. Au thuluthi, kila Mungu ni thuluthi moja. Naam. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo maana yake tunarudi pale pale ya kwamba basi hiyo ni miungu mitatu, yani ni tuseme tarkiba ile ambayo tulisema, yani ni compound ya kwamba sasa Mungu dhati yake si mmoja
Mhm. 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 Ambayo ni kinyume na ahadia tulivyoieleza pale mbele.
tuliyosema, na tushathibitisha ya kwamba Mwenyezi Mungu ni basiti, yani sio compound, ni simple, yani ya kwamba hana viungo ndani yake, kwa sababu kuwa na viungo kunasababisha kuhitaji viungo hivi vikahitajia hivi viungo vingine, ndio nini, au kwa ujumla nini nzima inahitajia viungo hivi ndio iweze kuwa mmoja.
Naam. Mhm. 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 Naam.
Sasa na Mwenyezi Mungu si muhitaji, na hiyo ni kasoro.
Mhm. Naam.
Kuhitaji ni kasoro, ni upungufu. Kwa hivyo hiyo hatuwezi kusema.
Mhm.
Kauli nyingine ambayo ipo iweza kufasiriwa ni kusema ya kwamba Mungu ni mmoja, lakini amekuja katika miili aina tatu, yani ambayo ndio wanaita incarnation.
Mhm. Mhm. Mhm.
Incarnation yani ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu mbinguni ni Baba, lakini mara anatokezea katika kiwiliwili anakuwa ni mwana, mara anatokezea katika kiwiliwili kingine anakuwa ni roho, lakini Mungu ni yule ule mmoja.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa hapa swali au jawabu ni hili ya kwamba pia hapa haiwezekani ya kwamba vile, kwa sababu nini?
Naam.
Kiwiliwili kina mipaka, kiwiliwili kina ukubwa, yani kwa mfano urefu wake na mapana yake ni kiwango fulani na hakiko zaidi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu ana nini, ataingia ndani ya kiwiliwili, maana yake atakuwa katika maeneo fulani na wala hatakuwa maeneo mengine.
Mhm. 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 Naam.
Atakuwa katika zama fulani, lakini hatakuwa katika zama zote. Leo yuko huku, kesho yuko kule, kwa hivyo kesho atakuwa hayuko hapa.
Mhm.
Kwa hivyo itakuwa Mwenyezi Mungu ana nyakati na ana zama, na hali ya kuwa tunaona ya kwamba kiwiliwili kwanza kimeumbwa na kinatawaliwa na chenyewe kiwiliwili ndio kiwe kiwiliwili.
Mhm. Mhm.
Kuna hali hizo ni compound pia vile vile bado wenyewe ndio iweze, kuna urefu, kuna upana, kuna nini, hizo zenyewe ni nini?
Mhm. Mhm.
Ni mikusanyiko au migawanyiko ambayo inaingia kwenye kiwiliwili. Kwa hivyo hatuwezi kusema Mwenyezi Mungu ataingia kwenye kiwiliwili, utakuwa umempatia
Naam. Mahdudia, yani mipaka umempa.
mipaka midogo kwanza sana.
Mhm.
Kwa hivyo haiwezekani Mwenyezi Mungu kuwa vile, na Mwenyezi Mungu yuko kila sehemu.
Naam. Mhm. Naashiria kwamba tutakwenda katika mapumziko mafupi kisha tutakuwa ni wenye kurejea inshallah.
Inshallah.
Mpenzi mtazamaji, usiondoke. Bahthi ni kama hii, tunaeleza ni kwa nini sisi Waislamu tunasema Mungu ni mmoja na si mmoja katika watatu, na kwa nini hatukubali utatu mtakatifu. Inshallah ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi hiki. Kipindi ni TUMJUE Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama ada kwenye studio tunaye shekhe wetu Sheikh Salim Mwega, tunaangalia ni kwa nini Mwenyezi Mungu hawezi akafanya incarnation, yani akachukua kiwiliwili akawa yeye ni mtu limited. Na hii utakuja kupata shekhe wangu, kuna baadhi ya maandiko katika Biblia inaashiria kwamba kiwiliwili hasatan cha Nabii Allahi Isa alayhi salam ambaye ni Yesu, kuna sehemu tunaashiriwa kwamba alilala. Sasa ikiwa yeye ndo alikuwa ni Mungu na kipindi hicho alikuwa yeye amelala, ulimwengu ulikuwa vipi hapo?
Mm-hmm. Hilo
Yani itakuwa ni kazi kwelikweli.
ndio, hilo ni swali gumu ambalo, na pia kama tukisema pia tukiongezea kwamba kama wasemavyo kwamba aliuawa, wakati alipouawa basi ulimwengu pia ulibaki bila Mungu, au alirudi juu mbinguni wakati ule.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Na pia bado tukirudi pale pale, tatizo ni kwamba hata tuwache haya ya kwamba alilala lakini tayari tumemweka ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko maeneo fulani, tumempatia mipaka, hayuko sehemu nyingine, na itakuwa hapo tayari Mungu tena huko kwingine kuna hakuna Mungu, hapo itakuwa haiwezekani tena kwa Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Ambao ukiona hata katika kitabu cha Mambo ya Nyakati Suleimani anapomsifu Mwenyezi Mungu anasema mbingu za mbingu na mbingu ya mbingu hazikutoshi.
Ehe, ehe,
Yaani inamaanisha hawezi akakuwa ni sehemu ambayo kama dunia ni tu sehemu ndogo, mfano kama Nairobi hapa, Mwenyezi Mungu akawa Nairobi na asiwe kwingineko.
ndiyo, ndiyo,
Na ukiangalia katika Zaburi pia Daudi anasema kwamba halali wala hasinzii, na tunaona kiwiliwili kinalala na kinasinzia, itakuwa ni mapungufu na haiwezekani kwamba tukasema huyu ndiye Mungu.
ndiyo, ndiyo, ni kweli. Ndiyo, hata kuna hizi hali ambazo zipo pia hata katika nini Biblia pia katika Agano la Kale ya kwamba chochote kinachotokana na mwanamke si safi.
Naam. Mhm. Mhm. Si safi. Naam.
Yaani sasa mwenye kuzaliwa kwa njia ya kupitia kwa mwanamke atakuwa si safi.
Mhm.
Sasa ikiwa Mungu atakuwa ametokana na mwanamke, basi atakuwa anahesabika kwamba ni safi.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa hiyo pia ni kumpunguza hadhi yake Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kuna mambo haya. Haya, sehemu ya tatu ambayo au tafsiri ya tatu ambayo yaweza ikatolewa ni kwamba Mwenyezi Mungu au Mungu hawa watatu ni watatu, lakini wako katika hali ya ni Mwenyezi Mungu ni mmoja, lakini yuko na tajalliyat, yani manifestation, manifestation tatu, yani kudhihiri, anajidhihirisha katika nini tatu, yani miali kama miali ya kuwepo kwake, yani kama vile jua tunaliona jua liko kule, na hili jua ambalo liko hapa ni au mwangaza ambao uko hapa sio tofauti na ule ambao uko kule, ni ule ule, lakini sasa hii ni miali ambayo inatoka, ambayo ndio tunasema ni manifestation ya ile, ni vidhihirisho.
Mhm. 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 Naam. Mhm. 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 Mwangaza ulio. Mhm. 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 Mhm.
Yani utajuaje jua liko kule? Unapoona miali hii inadhihirisha kuwepo kwa jua.
Mhm. Naam.
Sasa hakuna tofauti na hiyo.
Mhm.
Sasa hii kauli ni sawa, haina tatizo, kwa sababu haitofautishani ya kwamba Mungu sio watatu, bali ni vidhihirisho au njia zake za kudhihiri, ni kwamba anadhihiri katika hii hali, katika hii hali.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa hii tofauti ni kwamba mwanzo kabisa Wakristo hawaisemi, sio katika akida yao.
Mhm. Mhm. Naam.
Labda tungesema labda kama wanaisema labda sawa.
Mhm.
Pili ni kwamba vidhihirisho vya Mwenyezi Mungu havina mipaka, yani kama vile Mwenyezi Mungu anajidhihirisha ye mwenyewe hana mipaka, vidhihirisho haviwezi kuwa ni vitatu tu, atavijidhihirisha kwa njia tofauti, na kujidhihirisha hasa inarudi zaidi katika sifa zake mara nyingi.
Mhm. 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 Mhm.
Unaona, sisi unakuta sisi wote binadamu kwa mfano, unakuta tuna sifa za Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Mwenyezi Mungu anajidhihirisha kupitia kwetu. Kwa mfano, unakuta sisi tuna nguvu.
Mhm.
Ile nguvu ambayo tulionayo ni nguvu itokayo kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sasa ni kidhihirisho cha nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Kuna wengine udhihirishaji wao
Mhm.
ni mkubwa zaidi kuliko wengine, na ndio sababu utakuta labda huyu ana nguvu, lakini kuna mwingine ana nguvu zaidi.
Naam. Mhm. Mhm.
Yaani nguvu ya Mwenyezi Mungu imedhihiri kupitia kwa huyu zaidi kuliko kupitia kwa huyu.
Mhm.
Haya, usikivu, yani Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, ana nguvu ya kusikia kila kitu.
Mhm. Mhm.
Sisi pia tunasikia, hata ingawa sisi tunasikia kupitia kwa masikio, kuna viungo ambavyo tunatumia, lakini Mwenyezi Mungu anasikia bila kutumia viungo.
Naam. Masikio. Mhm. Viungo. Naam.
Sasa tukirudi pia zaidi, tunakuta ya kwamba kuna vitu vingine ambayo usikivu wake unatuzidi usikivu wetu, yaani nguvu zetu za kusikia havifikii.
Mhm.
Kuna wadudu wadogo saa zingine, kwa mfano hata hawa kina mchwa, wana nguvu zaidi hata kusikia kutuliko sisi.
Mhm. Mhm.
Sisi hatusikii harakati zao, lakini wao wanasikia hata maneno yetu wanazungumza, kama vile hata Qur'an inazungumza kulu anamla, ile mchwa,
Naam. Mhm. Mhm. Ulipomzungumzisha Nabii Allahi Suleiman ya kwamba idkhulu masakinakum
ehe, masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junudu wa hum lahum la yash'urun.
wa junuda. Mm.
Kwa hivyo wanasikia, wanajua watu wakija nini.
Mm. Mm.
Alafu kando ya hapo, sasa hivi mvua itakuja baada ya muda mfupi, utamwona kuku au nini wanapiga makelele, au wanaingia mbwa nini, wanaingia kwenye nyumba, wanajua kwamba kuna mvua inakuja, wanasikia kwa mbali.
Mhm. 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 Mhm.
Sisi hatusikii, tutashtukia mvua imeshafika tu ndio inamwagika.
Mhm. Mhm.
Wakati ndio ala, kuna tunasema ya kwamba mvua inanyesha, lakini hawa wanajua zaidi, wanasikia.
Mhm. Naam. Mhm.
Sasa nguvu zao ni zaidi. Sisi binadamu ni kwamba kuna sauti ambayo ikiwa ndogo sana hatuisikii na ikiwa ya juu sana hatusikii.
Mhm. Mhm.
Sasa hivi kuna watu ambao wamefariki, wanaadhibiwa.
Naam. Mhm.
Utakuta kuna baadhi wanyama wanaposikia adhabu za watu kule makaburini hawawezi kutulia, kwa sababu wanasikia.
Mhm. Naam.
Sisi tunapita tumetulia, hatusikii chochote kile kinachoendelea, kwa sababu wao wana nguvu zaidi.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa kwa hivyo vidhihirishaji vya sifa za Mwenyezi Mungu ni vingi.
Mhm.
Kwa hivyo hatuwezi kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu anadhihiri kwa sifa tatu au sifa mbili au tuseme hizo hizo tatu katika hali ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, bali anadhihiri katika sifa nyingi ambazo ziko ya kwamba nguvu, elimu na mengineo, na usikivu na mengineo.
Mhm. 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 Mhm.
Na hii kuonyesha ya kwamba akida yao sio hivi, hawaikubali kwa njia hii, na hii ndio kama ingekuwa hapo labda tungesema ni akida iliyo sawa, lakini sasa kwa hiyo tafsiri ambazo tumeona akida hiyo sio sahihi.
Mhm. Naam. Mhm.
Na ndio Mwenyezi Mungu tukimalizia aya ile tumesema ya kwamba laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, ya kwamba wamekufuru au wamekataa haki, wameificha haki, wameisitiri haki, wenye kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu ni wawili, ni watatu katika wale watatu.
Qalu inna Allaha thalithun thalatha. Naam. Mhm. Mmoja kati ya wale watatu, wale watatu. Mhm.
Naam.
Na hii utakuja kuangalia shekhe, katika bahthi ambayo tumefanya kidogo kidogo, neno hili Utatu Mtakatifu ama Trinity au Trinitas halijaja kamwe katika Biblia,
Neno hilo kweli halijaja.
kwa maana ya kwamba ni itikadi ama nini, hamna, hijatajwa kabisa katika Biblia.
Kikweli ni kwamba ukirudi kwenye historia wanasema ya kwamba kuna dini ambazo
Mm. Mhm.
zilikuwa kabla, na hata Qur'an pia imetaja kitu kama hicho.
Mhm.
Kama nitakumbuka aya inasema kauluhum mithla, yani mfano wao wamesema kama walivyosema waliokuwa kabla yao, yani wamechukua kauli hii kutokana na waliokuwa kabla yao, si ati kwamba ilikuwa katika Ukristo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na zaidi katika kikao wanasema kuna mkutano uliofanyika katika mwaka wa 325 kama sijasahau, katika Nisia,
Mm. Nicaea, no, the Council of Nicaea night.
Council of Nicaea, walikaa na kule ndio walikuja wakapitisha ya kwamba sasa akida ya Kikristo iwe hivi.
Mhm. Mhm.
Lakini kabla ya hapo kulikuwa na akida kama kuna yule ambaye alikuwa akiitwa Arius ambaye yeye alikuwa anaamini Mungu mmoja, na kulikuwa kuna ikhtilafu.
Mhm. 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 Mhm.
Basi yule ambaye alikuwa ni empire akaamua akawaita mabishop wote katika utawala ule ambao ulikuwa wa Roma, na akawaamrisha ya kwamba wakae washauriane, wapitishe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Basi wakaangalia wakapitisha baadhi ya mambo, na ndiyo dini ambayo sasa hivi ya Ukristo inafata zaidi yale yaliyokubaliana katika mkutano huo.
Mhm. Naam. Mhm.
Na lakini kabla ya hapo hiyo fikra ilikuwa haipo, na wana sababu zao zile walichukua nini.
Naam.
Sasa hata ingawa tusingilie zaidi hayo, turudi kwenye mazungumzo yetu ambayo yapo.
Mhm. Mazungumzo. Mhm.
Nafikiri kwa upande huo tumemaliza mazungumzo yetu ambayo yanahusiana na umoja katika dhati ya Mwenyezi Mungu, na tumeweza kuzungumza pia kuhusu utatu katika Mwenyezi Mungu, ya kwamba inajuzu haijuzu.
Mhm. Naam.
Sasa tunaingia kwenye mazungumzo mengine. Mazungumzo mengine ambayo sasa tulionayo tunaingilia ni bahthi ya pili, tauhidi ya pili.
Mhm. Mhm.
Tumemaliza tauhidu fi dhat, yani tauhidi katika dhati ya Mwenyezi Mungu, yani kwamba Mwenyezi Mungu katika dhati yake ni moja na hana wa pili na wala hana migawanyiko, yani ni ahadiyun Na wahidiyun.
Mhm. Naam. Mhm. Wahidi. Naam.
Sasa tunaingia kwenye mazungumzo ya pili, tauhidi ya aina ya pili ambayo sisi Waislamu tunasema ni at-tauhidu fi sifat, ni tauhidi katika sifa za Mwenyezi Mungu, yaani kwamba Mwenyezi Mungu ana sifa, ana attributes.
Mhm. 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 Mhm.
Hizi sifa pia hazitofautiani na yeye, yaani kwamba hazitengezi uwili, utatu au wingi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bado tunasema ya kwamba Mwenyezi Mungu na sifa zake ni mmoja, na hii tutaielezea ndani kwa undani zaidi.
Ni mmoja. Mhm. Mhm.
Ama kabla ya kuingia ndani, nielezee sifa ziko aina ngapi.
Mhm.
Kuna sifa ambazo tunaziita asifat athubutia
Mhm.
na kuna zingine zinaitwa asifat asalbia.
Mhm.
Yani sifat athubutia ni sifa zile Mwenyezi Mungu anastahiki kusifiwa nazo, na ama sifati salbia ni sifa ambazo Mwenyezi Mungu hastahiki kusifiwa nazo, ni negative, na hizi zingine ni positive, yani kwamba anazo na hizi zingine hana.
Kusifiwa nazo. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Ama hizi ambazo ni thubutia pia bado kuna majina mengine pia hutumika. Kuna jina ambalo tunasema asifat aljamalia, yani sifa ambazo ni za uzuri, za kupendeza.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa hiyo ndio jamal, sifat jamalia ndio hizo hizo thubutia.
Mhm.
Na pia jina lingine pia ambalo linatumika ni pia zinaitwa asifatu alkamalia, yani sifa za ukamilifu, yani zinaonyesha ukamilifu wa Mwenyezi Mungu katika mambo tofauti tofauti.
Mhm. Naam. Naam.
Alafu kwa upande huu mwingine sifatu salbia, kuna jina lingine ambalo linatumika pia, nalo ni jina asifatu aljalalia, yani jalalia, yani jalla an hadhihi, tanazzaha an hadhihi, yani Mwenyezi Mungu ametukuka na kusifika na sifa kama hizi.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa hizi ndio tutakuja tuzielezee.
Naam.
Ama hizi sifati ambazo pia tumesema ya kwanza ndio sifati thubutia au kamalia au jamalia, ni sifa ambazo zina nini anazistahiki, na pia zenyewe hizi sifa zinagawanyika pia mara mbili.
Nasifika na naam. Mhm. Naam.
Kuna sifa ambazo zinaitwa sifatu dhatia, yani sifa ni sifa ya dhati ya Mwenyezi Mungu, na kuna sifa alfiilia, yani ni sifa, ni kitendo cha dhati ya Mwenyezi Mungu, kitendo cha Mwenyezi Mungu.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Sasa anaitwa kwa kufatana na kitendo kile alichotenda, hata ingawa tu naona wakati
Naam. Aha, naashiria kwamba naam. Nafikiri katika kipindi kijacho tutaweza kujadili kwa mapana zaidi kwa sababu tutakuwa na wasaa.
insha Allah taala.
Mpenzi mtazamaji, ili tusikuache kwa ibara za Nairobi wanasema hanging, itabidi tusubiri mpaka katika kipindi cha kesho ili tuweze kujadili bahthi hii za sifa zake Mwenyezi Mungu na ni jinsi gani tunampwekesha katika sifa zake. Na kufikia hapa nakutakia saum makbul na nakuaga kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.
الأسماء الحسنى